Leo kila mtu anasema yake kuhusu mimi. Kila mtu anaongea kile ambacho anahisi ana uhuru nacho kuzungumza. Wapo ambao wananitukana, wapo ambao wananikejeli, wapo ambao wananiita majina mabaya. Lakini kwa upande wangu mimi, kwa sababu nafahamu tupo katika wakati gani, basi ni huruma ndiyo ambayo naitanguliza kwao. Mwenyezi Mungu awasamehe, kwa sababu wengi hawajui nini ambacho wanakifanya. Nataka niseme kwamba lao ningelikuwa ni mtu mimi ninayependa mambo ya mikono mirefu. Wameshakuja watu wengi tu ambao wana hela, wanasema bwana kijana, tunataka tukufadhili ufanye kazi moja mbili tatu, lakini sina muda. Hayo hayakuwa isipokuwa yatakuwa ni ya dunia ambayo yatapita tu. Kuna maisha baada ya kuweza kula hicho ambacho utakula. Wanasema kulamba hasali. Kuna maisha baada ya kuweza kulamba hasali. Kinachonifanya wengi wanashindwa kunielewa ni kwamba mimi nimejikita katika kukumbusha masuala ya zama za mwisho, akhir zaman. Katika mambo ambayo yamesahaulika kuzungumzika katika misikiti leo ni basi ni haya masuala ya zama za mwisho, kianzia Masihi Dajjal, Yajuj wa Majuj na matukio mengi ambayo yanaendelea kujitokeza katika hizi zama za mwisho. Kwa hivyo wale ambao wanaona kuna utofauti mkubwa, mimi na wanasihi kwa sababu ni wanadamu, wana makosa nami nina makosa, na wanasihi tujitahidi kutuliza akili zetu, tuziruhusu akili zetu zifikirie, kwa sababu Dajjal kashapiga hatua kubwa sana kwa sasa. Ifahamike kwamba Masihi Dajjal yeye hana roho. So anajua dhahiri kwamba ikiwa atamfata mwanadamu hali ya kuwa yupo katika asili yake ya kufikiria, hawezi kumshinda. Manake akimkuta mwanadamu ana imani thabiti, ana nguvu ile ile nguvu yake, hawezi kumshinda. Ndio maana akaanza kwanza kuanzisha vitu ambavyo vitapelekea zile imani kuweza kupotea kwanza, kisha ndo aweze kuwaingilia wanadamu. Na katika hili kafanikiwa pakubwa, ndipo alipoweza kuanzisha electromagnetic waves, ama hii teknolojia ambayo leo tuko nayo. Ina mionzi ambayo inapelekea watu kuweza kupumbazika. Halikadhalika pia inapelekea leo watu kuweza kupoteza uwezo wao wa kufikiria. Ndio maana leo unaweza ukaposti tu video, mtu akakutukana, ukafanya kitu fulani, mtu akakufanyia hivi. Yote haya ni katika mission za Dajjal. Kwa ndugu zangu, mimi binadamu, nanyi ni binadamu. Ninapokosea ni bora ukasema ni sehemu gani imekoseka, ila wewe leta mbadala wa kile ambacho nimekosea ili niweze kufuata kile ambacho ni haki, lakini na sio kutukana au kukejeli, kwani hivi vyote vinaandikwa ndugu zangu.